فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala qad fadala bayna ash-shuhuri wal ayyam وخصها من فضائل وأحكام، وجعل عدة الشهور 12 شهرا منها 4 حرام: رجب مضر وذو القعدة وذو الحجة والمحرم أول العام. Watukufu katika iman, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baina ya miezi na masiku, na akaihusisha baadhi ya miezi na baadhi ya masiku kwa kuweka fadhila na ahkam mbalimbali ndani yake. Kadhalika akajalia idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Katika hiyo miezi mitukufu wa kwanza ni Rajab Mudhar, ni mwezi wa Rajab ambao mwezi huu ulikuwa ukitukuzwa na kabila la Banu Mudhar, ukitukuzwa mwezi huu na kabila la Mudhar, kwa hiyo ndio ukaitwa Rajab Mudhar. Wa Dhulqa'da, kadhalika mwezi wa Dhulqa'da ni katika miezi mitukufu. Wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja. Wal Muharram awwalul am, na mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa mwanzo katika mwaka. Fahurima fiha ibtida'u alqital wa intihaku hurmatiha bin-nizal, pakaharamishwa katika miezi hiyo watu kuanza kupigana, kiwa Waislamu wanataka kupigana na makufar, Basi ni haramu kupigana katika miezi hii minne ambayo ni miezi mitukufu. Wantihaku hurmatiha binnizal, na pia pakakatazwa kuvunja ile heshima yake miezi hiyo kwa kuingia katika mapambano. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah azza wa jalla akasema, ya ayuha alladhina amanu la tuhillu sha'air Allahi wala ash-shahr al-haram, enyi ambao mmeamini, la tuhillu sha'air Allah, msiyavunjie heshima matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ash-shahr al-haram, wala msiivunjie heshima miezi mitukufu ambayo ni miezi minne tuliyoitaja, ambao ni mwezi wa Rajab na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja, kadhalika na mwezi wa Muharram. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawataka waumini kwamba wasiivunjie heshima matukufu yake, kadhalika vile vile wasiivunjie heshima au wasiivunjie heshima miezi hii minne mitukufu. Kwa fahaqu ala almuslim, ni imekuwa haki juu ya Muislamu takhsisuha bit'adhim walijlal, kuihusisha miezi hii kwa kuiadhimisha na kuitukuza. Fahiya min sha'airi llahi subhanahu wa ta'ala, kwani hakika miezi hii ni katika yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, allati tazku an-nufusu bita'dhimiha, matukufu ambayo nafsi zinatakasika kwa kule kuyaadhimisha kwake matukufu hayo. Yaqulu Allahu jalla wa ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, anasema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, anasema hivyo, kufanya hivyo na yule ambaye atakayeadhimisha matukufu ya Allah akayatukuza yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, kwani hakika kufanya hivyo ni katika kuzitakasa nyoyo, kuziingiza nyoyo katika takwa. Ayuha almu'minuna ibadallah, وقد ضل كثير من الخلق في تعظيم شهر رجب. Ndugu zangu katika imani, na kwa hakika pia wamepotea wengi katika wanadamu, wengi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuadhimisha mwezi huu wa Rajab. Wamepotea katika baadhi ya au wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuadhimisha mwezi huu wa Rajab. Fazayyanat lahum nufusuhum ma lam yashra' Allah, nafsi zao zikawapambia katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyawekea sheria, min bid'in wa muhdathatin, katika mambo ya uzushi, wa ahdathu fiha ma lam ta'ti bihi sunnah, na wakazusha katika dini ya Allah mambo ambayo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam haikuja nayo au hayakuja nayo mambo hayo. Wala nazala bihi kitabun mastur, wala mambo hayo hayakuteremka au hayakuteremshwa na kitabu kilichohifadhiwa. Wa mimma ahdathu fi shahri Rajab min al'adat, na katika mambo ambayo waliyazusha baadhi ya watu katika mwezi wa Rajab, ambayo mambo hayo yamekuwa ni mazoea, takhsisu naharihi bisiyam wa ihya'u lailatihi bimazidin min alqiyam, ni kuhusisha mwezi wa Rajab katika mchana wake kwa kufunga na kuhuisha usiku wake katika kuzidisha kisimamo. Yani mtu kama alikuwa na kawaida ya kufunga, Basi huu mwezi wa Rajab anaufanya ni mwezi hasa, na anafunga Rajabu nzima, anauhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga. Na kama alikuwa anasimama kisimamo cha usiku, basi anahusisha, anaongeza katika kusimama katika mwezi wa Rajab, akiitakidi kwamba kuna fadhila maalum. Wataabudu bidhabhi albahaim wa nahri alan'am, kadhalika na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja vichinjwa. Kuna watu wanaweka vichinjwa vyao vinakuwa maksusi katika kuchinja katika mwezi wa Rajab, wakati miezi ambayo ilihusishwa kuchinjwa ni mwezi wa Dhulhijja, ndio ambao umehusishwa kuchinjwa, wala sio mwezi wa Rajab, lakini yeye akaweka kichinjwa maksusi katika mwezi wa Rajab. Wako baadhi ya watu ambao wenye kufanya mambo kama haya. Wa atau fi dhalika min alajaib, na wakaleta katika hayo mambo mengi sana katika maajabu. Wa minha ma sammauhu bi salati ar-raghaib, katika mambo ya maajabu waliyoyaleta ni pamoja na sala inayoitwa salatu ar-raghaib. Wahtafalu bilailatin fihi, na watu wakakusanyika katika usiku wa sala hiyo, kwa maana salatu ar-raghaib ambayo wanaisali baada ya sala ya Isha, au wanaisali baada ya sala ya Isha ambayo inaitwa salatu ar-raghaib katika Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Rajab. Kadhalika vile vile wahtafalu bilailatin fihi, wakakusanyika watu katika sehemu kwenye usiku wa Rajab katika mwezi 27, iddauha lailat al-Isra wal-Mi'raj, wakiwa wanadai kwamba ni ndio usiku wa Isra na Miraj ambao Mtume alayhi salatu wassalam alipelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo. Wa kulluha bid'un wa muhdathat, na haya yote tuliyoyataja ni mambo ya uzushi ambayo hayakuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari ya Mi'raj, lakini wanawachuoni hawakutaja katika tarikh ilikuwa ni siku gani ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikwenda katika safari ya Mi'raj, wala as-salafu salih, wema waliotangulia, hawakuliweka jambo hilo kuwa ni kwamba katika kumbukumbu ya kila mwaka wakawa wanakusanyika na kufanya mambo mbalimbali katika ibada katika usiku huu, kwa maana haujulikani hata katika tarehe ulikuwa ni usiku gani. Kwa hiyo haya yote ni katika bid'un wa muhdathat wa ma'asi wa dalalat, na kama ni bid'a na mambo ya uzushi basi yatakuwa vile vile ni maasi na dalala, ni upotevu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Kwa laisa alaihim dalilun au laisa lahum alaiha dalilun, hakuna katika mambo hayo tuliyoyataja wenye kuyafanya juu yao dalil, wala nassun min shar'i llahi wala burhan, wala dalili yoyote kutoka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, si katika Qur'an wala si katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi kathira, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Faya ayuha almu'minuna ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla innahu qad faza almuttaqun. Watukufu katika imani, na kuhusieni tena kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu Katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani bila shaka wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo tumeyataja katika hutuba ya kwanza, ambayo ni mambo yaliyozushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sala ambayo inaitwa salatu raghaib, wa hiya salatun tuqamun fi awwal lailati jum'atin min Rajab baina al-isha au baina al-isha, ambayo inasaliwa baina al-isha wal-fajr, yani katikati baina sala ya isha na alfajiri. Kwa maana kitambo hichi ndiyo kitambo ambacho watu wanaswali swala hii, inaitwa salatu raghaib. Na ala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu kubwa katika kuwashajihisha Waislamu kuingia kwenye mambo haya ya uzushi, wakatoa vipeperushi vingi kuwaraghibisha Waislamu kwamba waswali swala hii ni katika sala zilizokuwa bora kabisa. Lakini tuwasikilize maulamaa, wanawachuoni ambao wanategemewa katika umma huu, wanasemaje kuhusiana na hii salatu raghaib. Hapa napenda ninukuu maneno ya wanawachuoni ili yasiwe maneno yangu mimi. Yakulu al-Imam al-Hafidh al-Iraqi, anasema mwanawachuoni al-Hafidh al-Iraqi katika kitabu chake Takhriju Ahadith al-Ihya'i, anasema hadithi zilizokuja katika salatu raghaib auradahu Zainun fi kitabihi, hadithi hizi amezipokea Zain katika kitabu chake, wa huwa hadithun mawdhu'un, nazo ni hadithi za kutunga, kwa maana watu wametunga wakamzushia Mtume alayhi salatu wasalam. Maneno haya anayasema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi rahimahullah. Kadhalika pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa, ukisoma juzuu ya 23 kurasa 132, alipokuwa akieleza sala hii akasema, wa amma salatu raghaib fala asla laha, ama sala hii inayoitwa kuwa ni salatu raghaib ambayo inasaliwa katika Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab baada ya sala ya Isha, anasema ni sala ambayo la asla laha, haina asli katika Uislamu, haina dalili, bali hiya muhdathatun, bali ni jambo lililozushwa, fala tustahabu, kwa hiyo haijapendezeshwa kusaliwa sala hiyo, la jamaatan wala furada, si kusali kwa jamaa wala kusali mtu peke yake. Akasema faqad thabata fi sahihi Muslim, kwani imethibiti katika sahihi ya Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an tukhassa lailatul jum'ah, amekataza kuhusishwa usiku wa Ijumaa biqiyamin, wa kusimama usiku, Kadhalika akasema au yaumul jumaa bisiyami, au siku ya Ijumaa kwa kufunga. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuihusisha siku ya Ijumaa kwa kufunga, kwa maana mtu akafunga Ijumaa peke yake. Na vile vile amekataza mtu kuhusisha qiyamul layl, kwa maana katika usiku wote hasimami, anasimama siku ya Ijumaa tu. Hili amelikataza Mtume alayhi salatu wassalam. Na imekuja hadithi ndani ya Sahih Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam anasema la takhussu lailata aljumaa biqiyamin min baini layali, msiuhusishe usiku wa Ijumaa kwa kusimama kisimamo maalumu katika baina ya usiku. Wala takhussu yawma aljumaa bisiyamin min baini alayam, wala msihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga katika baina ya michana, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa pale itakapokuwa imeangukia funga hiyo kwenye funga ambayo anaifunga mmoja wenu.
Kwa maana ima imeangukia katika masiku meupe ambayo ni sunna kuyafunga masiku hayo, kwa maana mwezi 13, 14 na 15, katika kila mwezi ni sunna kufunga. Ikiwa imeangukia katika siku ya Ijumaa, basi inajuzu kufunga, au yaumu Arafa, au ikiwa ni yaumu Ashura, zote hizi zinajuzu kufunga, kwa sababu mtu anakuwa hajaifunga ile siku ya Ijumaa, isipokuwa atakuwa amefunga yale masiku meupe, au kama ni yaumu Arafa atakuwa ameifunga ile siku ya Arafa, au kama ni yaumu Ashura atakuwa ameifunga ile siku ya Ashura. Maneno haya anayasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akiwa anakusudia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia maneno yake kwa kusema wal atharu alladhi dhukira fiha, na athari ambazo zimetajwa ndani yake, hadithi ambazo zimetajwa ndani yake kuhusiana na sala hiyo, kadhbun mawdhu', ni za uongo na za kutunga, biittifaqi ulama, na hayo ni kwa makubaliano ya wanawazuoni. Walam yadhkuruhu ahadun min as-salaf wal a'imma aslan, na hawakulitaja jambo hilo yoyote miongoni mwa wanawazuoni waliotangulia na maimamu, aslan hawakulitaja jambo hilo. Pia katika wanawachuoni ambao wameizungumza sala hii, salatu raghaib, kwamba ni sala ambayo imetungwa, qala al-Imam Abu al-Farj Ibn al-Jawzi, al-Imam Abu al-Farj Ibn al-Jawzi katika kitabu chake al-Mawdu'at rahimahullahu ta'ala, juzuu ya pili ukurasa 126, alipoitaja salatu raghaib akasema mawdhu'un ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni swala ambayo imetungwa akazushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal suila al-Imam an-Nawawi rahimahullah, ameulizwa al-Imam an-Nawawi ambaye huyu ni mwanachuoni katika wanachuoni wa madhhabi yetu ya Kishafii, aliulizwa al-Imam an-Nawawi ani salati ar-raghaib, kuhusiana na sala hii inaitwa kwa salatu ar-raghaib almarufa fi awwal lailati jum'atin min Rajab, iliyokuwa maarufu ambayo husaliwa katika usiku wa mwanzo wa mwezi wa Rajab. Hal hiya sunnatun wa fadila au bid'a? Aliulizwa, je, sala hii ni sala ya sunna na ina fadila au ni sala ya uzushi? Faajaba rahimahullah, al-Imam an-Nawawi rahimahullah kajibu akasema, hiya bid'atun qabihatun munkara ashadda inkar, akasema hiyo ni bid'a, tena ni bid'a iliyokuwa mbaya, tena ni yenye kupingwa, ukomo wa kupingwa. Mushtamilatun ala munkarat, imekusanya maovu mengi. Fayataayanu tarkuha, basi inawajibika kuiacha swala hiyo, wal-i'radu anha, na kuipinga swala hiyo, wa inkaruha ala fa'iliha, na kumpinga kila mwenye kusali swala hiyo. Akasema wa ala walii al-amri waffaqahu Allah ta'ala, na juu ya mtawala Allah muwafikishe, man'u nnasi min fi'liha, awazuie watu kuitekeleza swala hiyo, kama watu wanaitekeleza misikitini, kama kuna kiongozi mtawala wa Kiislamu awazuie watu kulifanya jambo hilo. Akasema fa innahu ra'in, kwa sababu yeye kiongozi ni mchunga, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mchunga ataulizwa kuhusiana na kile kichungwa chake. Akasema waqad sannafa alulamau kitaban fi inkariha, na kwa hakika wanawazuoni wameandika vitabu katika kuipinga kwake swala hiyo, wa dhammiha wa tasfihi fa'iliha, kadhalika na kuizungumza vibaya swala hiyo na kuwatia kwenye upumbavu wenye kuisali swala hiyo. Wala yughtaru bikathrati alfa'ilina laha, wala watu wasidanganyike kwa wengi wenye kuiswali swala hiyo. Fi kathirin min albuldan, katika miji mbalimbali. Wala bikauniha madhkuratan, wala kwa kuwa kwake swala hiyo kuwa ni yenye kutajwa. Fi quti alqulub, katika kitabu kinachoitwa Qutul Qulub.
Wa Ihya'i Ulumiddin, na katika kitabu kinachoitwa Ihya'i Ulumiddin, wa nahwihima, na mfano wa vitabu vingine ukitoa viwili hivyo. Fa innaha bid'atun batila. Akamalizia maneno yake al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwa kusema hakika ya sala hiyo ni sala ya uzushi na ni sala ambayo ni batil. Hayo ameyataja al-Imam an-Nawawi katika Fatawa an-Nawawi, kenda kwenye kitabu Fatawa an-Nawawi katika safha nambari 57 ameeleza maelezo hayo al-Imam an-Nawawi rahimahullah alipoulizwa swala hilo. Na jambo jingine la mwisho ambalo tutakomea katika hutuba yetu, ijapokuwa katika Rajab kuna mambo mengi sana ya uzushi ambayo yameingizwa katika mwezi huu, lakini tutakomea na jambo hili ambalo ni takhsisu Rajabin bisiyam, kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga. Mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu. Ni vyema mtu kukithirisha kufunga katika mwezi huu kwa sababu ni mwezi ambao katika miezi mitukufu, lakini asifanye kuwa mwezi huu kuwa ni mwezi hasa kama vile ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi mzima mwezi wa kufunga. Akifanya hivyo atakuwa ameuhusisha mwezi wa Rajab na ibada hii ya funga, jambo ambalo hakulihusisha Mtume alayhi salatu wassalam. Na jambo hilo pia wamelipinga wanawachuoni, kwa sababu kuna watu wanaanza kufunga kuanzia Rajab, Shaaban mpaka Ramadhan, zote hizi mtu hafungui, anafunga moja kwa moja. Ni jambo la makosa katika sheria ya Uislamu. Anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif katika safha 118 anasema, wa amma siyam, ama ibada ya funga, falam yasih fi fadli sawmi Rajab bikhususihi shay'un 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala an ashabihi. Anasema haijasihi katika fadhila za funga ya mwezi wa Rajab, yani kwamba ukifunga mwezi wa Rajab hakuja sihi fadhila kwa hususia, yani kwamba fadhila makhsusi hakujasihi chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa makhsusi katika yaumu Arafa. Mtume anasema atakayefunga siku ya Arafa yukaffiru sanatain, husamehewa madhambi ya miaka miwili, sanata almadhiya walbaqiya, mwaka uliopita husamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Au funga ya yaumu Ashura, anasema ahtasibu ala Allah an yukaffira sana, na taraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwenye kufunga funga ya yaumu Ashura atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Sasa katika mwezi wa Rajab hakuna hususia kama hiyo chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala an ashabihi, anasema wala kutoka kwa masahaba zake hakuna kitu kilichohusishwa. Bal ruwiya an Ahmad, bali pamepokewa kutoka kwa Ahmad an Kharsha ibn al-Har, kutoka kwa Kharsha ibn al-Har rahimahullah, qala, amesema raaitu Umar yadribu akuffa almutarajjabin, nilimuona Umar radiyallahu anhu akipiga viganja vya watu ambao wenye kufunga katika mwezi wa Rajab, kwa maana wakawa hawafungui, hatta yadauha fi ta'am, mpaka viganja vyao waviweke kwenye chakula. Kwa maana akiwalazimisha Umar wale katika mwezi wa Rajab. Wayaqulu, na Umar alikuwa akisema kulu fa innama huwa shahrun kanat tu'azzimuhu aljahiliya, anasema kuleni, kwa hakika huwa mwezi wa Rajabu ni mwezi ambao walikuwa wakiuadhimisha mwezi huo watu wa jahiliya, lakini Uislamu ulipokuja ukawa ni mwezi mtukufu, lakini haukuweka mambo ya taadhimi yaliyokuwa hususia, hayakuwekwa mambo ya taadhimi yaliyokuwa hususia kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahiliya. Kwa Umar radhiallahu anhu alikuwa akiwalazimisha watu wale na wala wasifunge Rajabu nzima. Na haya na athari hii Ameisahihisha Al-Allamatu Al-Albani katika Irwaul Ghalil. Kwa ndugu zangu katika imani, tunaambizana haya kwa sababu ya vipeperushi vingi ambavyo vinatolewa na baadhi ya watu kwa kuwaraghibisha watu ibada ambazo hazimo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunazinduana ili mtu asije akatumia nguvu kubwa katika kufanya ibada akiwa anaitakidi ya kwamba atapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilhali akifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni habaa manthura, ni mavumbi matupu. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha yaqulu alayhi salatu wasalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, maana yake anakusudia jambo la dini, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo, na jambo likiwa halimo katika dini lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifunza, Mtume anasema fahuwa raddun ay mardudun alayhi, mtu atarejeshwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halitokubaliwa. Na katika riwaya ya Imamu Muslim imekuja man amila amalan, atakayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amali hiyo amri yetu sisi, hatukuamrisha kwamba mtu alifanye jambo hilo. Yani Mtume anasema maneno haya kwa maana Mtume hakuamrisha watu walifanye jambo hilo, fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshewa, halitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama litakuwa ni ibada. Kwa ndugu zangu katika imani, tunazinduana ili tuzinduke na haya mambo ambayo wanayafanya baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maksudi ili kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.